Sasa hili neno linatufundisha nini katika kizazi chetu hiki? Kwa sababu wakati huo ni wakati ambapo Nuhu alikuwa ametoka kwenye changamoto ya kupoteza kila kitu. Alipoteza marafiki, alipoteza mashamba, alipoteza biashara, alipoteza baadhi ya ndugu na jamaa, kwa sababu ni kipindi ambacho Mungu aligarikisha dunia yote. Tunaelewana wapendwa, eh? Kwa muda huu Nuhu hakuwa hata na jirani. Nyumba alizokuwa amejenga na zenyewe ziligarikishwa. Tunapata hiyo picha wapendwa, eh? Chochote ambacho Nuhu alikuwa nacho alibakiza kidogo mno, kidogo mno. Maandiko yananiambia kwamba ile safina ya Nuhu ilibeba watu wangapi? Watu wanane, sio hivyo eh? Watu wanane peke yake. Kwa dunia yote ilikuwa imegarikishwa, wakabakia watu wanane. Kwa tunazungumza kipindi ambacho Nuhu hakuwa hata na jirani. Nyumba aliyokuwa ameijenga imegarikishwa, mashamba aliyokuwa amelima yamegarikishwa, vyakula alivyokuwa navyo vya kutosha vimegarikishwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Si tunaelewana eh? Kwa ni hali ambayo Nuhu alikuwa kwenye mazingira ambayo yalikuwa ni mazingira hajui nini akifanya, hajui nini akitende. Yawezekana navyozungumza hivi, kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeondoka kwenye maisha yako. Kuna baadhi ya vitu ambavyo hujui itakuwaje tena kuvipata. Kuna baadhi ya watu ambao umewapoteza kwenye maisha yako. Umepoteza connection na watu, umepoteza mahusiano na watu. Lakini kwa habari njema siku ya leo ya kwamba kuna namna ambavyo mambo yako yanarejeshwa kupitia madhabahu katika jina la Yesu. Haleluya.